Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho. Leo tuna topic inasema epuka haraka kufanya haya mambo sita kwa mchumba, awe ni wa kike au ni wa kiume. Mchumba ni nani? Uchumba ni nini? Uchumba ni maandalizi ya mwanzo au ni kukutana kwa watu wa jinsia mbili tofauti mwanzo kabisa kabla ya kufika makubaliano ya ndoa. Sasa uchumba ni kitu ambacho kinaweza kilete matokeo au kisilete matokeo. Uchumba ni kufanya upembuzi yakinifu na wakina kati ya watu wengi ambao uliwahi kukutana nao, unaokutana nao au unaoongea nao katika kuelekea kuchagua mtu mmoja utakayeishi naye milele. Sasa wengi pale linapokuja swala la kuchagua wanakosea, lakini pia kujua mtu sahihi wanakosea, lakini pia kupoteza muda mwingi na mtu pia wanakosea, lakini pia hawajui namna na njia na kanuni sahihi za kuweza kumfanya mtu waingie naye kwenye ndoa. Lakini pia wengine wanapuuza, wengine wanakwepa, lakini pia wengine wanapishana na wale watu sahihi wao kwa sababu ya kutokuwa na maamuzi sahihi na maamuzi magumu kwenye maisha. Sasa haya mambo sita hakikisha unayazingatia, unayaepuka haraka kama unataka kupata mchumba ambaye atakuwa ni sahihi kwa ajili ya ndoa. Cha kwanza, epuka kuwekeza pesa, nguvu na muda wako mwingi kwa mchumba. Wengi unakuta wamepata mchumba anaanza kumhudumia kama mme au kama mke, lakini pia unaweka nguvu nyingi, una invest nguvu na muda. Kumbuka hizo investment zote zitakuja kuleta maumivu yule mtu anapobadilika. Wengi wanaumia, wengi wana makovu na majeraha makubwa ya moyo ambao hayaponi mpaka sasa hivi. Lakini cha pili, uchumba ni kama kamari, ni kama mchezo wa bahati nasibu. Kuna watu tuliwategemea au kuna watu tuliamini watakuwa ni wife material au husband material, lakini leo ni watu wamekuwa ni watu tofauti. Kwa hiyo ukiingia kichwa na miguu utaumia kwenye uchumba. Wengi wamepoteza muda, wengi wanaumia kwa sababu walitumia muda mwingi wakajitoa, wengine wakazini, wengine wakahonga, wengine wakawasiliana kwa muda mrefu, wengine wameweka moyo, roho na nafsi juu ya wale watu, leo wanaumia. Lakini usicheze huo mchezo. Ni bora uchumba uchukue muda mfupi, ili hata ukiondoka usije ukaacha maumivu na kumfikiria yule mtu, kitu ambacho kitakuumiza. Ili hata ukiondoka, ina maana iwe ni rahisi kwako moyo wako kuwa bado mzuri, usio na shida. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini tatu, usiwekeze hisia zako na kujimwaga bwa kwa mpenzi ambaye bado yupo kwenye uchumba, utateseka. Wengi wanateseka kwa sababu walijimwaga, waliingia kichwa na miguu, wakaachilia hisia zao, wakatoa kauli za kuambia bila wewe siwezi nikaishi, wewe ndo kila kitu. Kumbe wale watu hawakuwa sahihi. Leo wanateseka na kuumia. Usikubali kuendelea kucheza huo mchezo. Lakini pia wengine waliwekeza hisia zao kwa kuzini na wale watu. Wengine wamewekeza hisia zao kwa kuamini wale watu watawaoa kwa sababu waliwaambia tutakuoa, acha nijipange, lakini kumbe ulikuwa ni udanganyifu. Kumbuka, kadiri mwanamke umri unavyokwenda ndivyo soko lake linapungua. Kadiri mke anavyozidi kukosa wachumba au kukosa ndoa ndivyo anazidi kuwa frustrated. Kadiri mtu hata mwanaume anapokosa mtu sahihi kwenye maisha, asipokuwa makini akalinda moyo wake na kumruhusu Roho Mtakatifu atawale yule mtu, ina maana yule mtu atazidi kuumia na kuteseka. Lakini leo usikubali hisia zako zitawaliwe, zitekwe na mtu ambaye hamjaingia kwenye ndoa, utaumia. Lakini kitu cha nne, usikubali kuonesha udhaifu, usikubali kuonesha machozi, usikubali kuonesha kushindwa na kuwa mtu asiyefaa. Lakini usikubali kuwa ni chanzo cha maumivu ya mtu yeyote mnapoingia kwenye uchumba. Ni bora kama mtu mpendi, ondoka mapema kwenye yule mtu, kwa sababu tunapopata mchumba muda mwingine tunaweza tuchunguze, tufanye determination. Na wengi tulikuwa na watu Kwa hiyo tunataka tukompee kati ya pande mbili, ni yupi aliye sahihi tukae naye kwenye mahusiano. Kwa usikubali wewe kuwa ni mmoja wa watu unayeumiza watu wengine, na wewe jua utaumia. Kila anayechimba shimo atatumbukia, kila anayeviringisha jiwe litamponda. Ni bora kuumizwa kuliko kuumiza. Ni bora kutoa kuliko kupokea. Ni bora kupoteza kuliko kutapeli. Kwa kuna vitu kwenye maisha lazima uvizingatie ili uweze kushinda na kuwa mtu utakayeweza kutembea na baraka za Mungu kwenye kuelekea ndoa. Lakini pia cha nne, usikubali kutumia muda au kupoteza muda mrefu na mchumba na uchumba ambao haueleweki. Wengi wamejenga mentality kwamba uchumba unahitaji muda mrefu, lakini muda mrefu zaidi ya kuleta disappointment, zaidi ya kukatisha tamaa, zaidi ya kuona kama huyu mtu hayuko tayari, hayuko sawa, lakini pia kuzidi kuchunguza udhaifu wa yule mtu. Kumbuka kila mwanadamu ana udhaifu wake, ila watu wanapokutana ule udhaifu wanaweza kuutatua. Watu wanapokutana wakaungana kwenye ndoa, ni rahisi sana hata kuweza kusuluhishana, kwa sababu umeshaingia kwenye mkataba wa ndoa na mnaweza kusuluhishana. Kwa hiyo lakini kadiri muda unavyotumika, na wengi baada ya utafiti nimegundua wakaka wengi, wadada wengi, baada ya kuingia kwenye uchumba wa muda mrefu, miezi 6, miezi 3, miezi mingapi, mwaka, miaka miwili, leo wanaonana ni maadui, leo wameachana, leo wananeneana mabaya, na hata ndoa zao walipoingia zimevunjika kuliko zile ndoa ambazo waliingia watu bado wakiwa wanavutiana na wakiwa wanatamaniana, kwa sababu mahusiano ya ndoa ni pamoja na hisia za kimwili, lakini pia na maono na malengo na mipango. Lakini pia cha tano ni usiwe mtu asiye na maamuzi magumu. Usiwe ni mtu mwenye vigezo vingi kwenye uchumba. Usiwe ni mtu ambapo unakuta unapotaka kuoa au kuolewa uko tayari kuwa na vigezo vingi na kukwepa wale walio sahihi au walio tayari. Kumbe ukizidi kuwa na matumaini yasiyo na uhakika na ukaja kuangukia matapeli. Wengi leo wametapeliwa, wadada, kaka, na wengi wamepoteza muda, na wengi sasa wameshavuka umri fulani wa mvuto na wanaelekea kwenye umama, na wakati bado hawajaolewa. Kadiri muda unavyoenda ndivyo unavyozidi kupoteza fursa. Kumbuka masuala ya uchumba na ndoa ni swala la kimwili, hata kama lipo kiroho. Kuna wengi wameomba Mungu, tupe ndoa, tupe ndoa, tupe ndoa, lakini leo wanazeeka. Kwa sababu gani? Hawakufanya maamuzi sahihi. Mungu ametupa hekima ili tuitumie. Mungu ametupa akili ya ufahamu ili tuitumie. Mungu ametupa akili ya kufanya maamuzi sahihi, akili ya upembuzi yakinifu, akili ya ufahamu, ili zile roho saba zitusaidie. Kuna vitu kwenye maisha tunaweza tuwe tunataka Mungu alete. Ni kweli Mungu anaweza kutengeneza njia, lakini sisi je, tumeweza kusoma alama za nyakati na kutembea na ufunuo wa kimungu tuone Mungu anasema nini? Wengi wamepoteza fursa, wamepoteza thamani, na leo wanategemea matapeli au wameingia kwenye mikono ya matapeli kwa sababu hawakujua, hawakufahamu, wanatembea gizani. Lakini kitu cha tano, epuka mtu asiyemtanguliza Mungu kwenye maisha yake. Na wewe kama haumtangulizi Mungu, ni bora usiingie kwenye mtu anayemtanguliza Mungu, kwa sababu mwisho wa mwisho utaumbuka. Kumbuka Mungu huwa anawatetea watu wake. Yule anayemtegemea Mungu na akawa msaada wake uko kwa Mungu, alafu wewe umtegemei Mungu ila ukafanya udanganyifu, unajifanya kuungana naye, unapoteza muda. Kwa hiyo kama unamtegemea Mungu, tafuta mtu anayemtegemea Mungu. Hata kama hamtegemei Mungu, lakini angalau ana future na mwelekeo wa kimungu, wale watu mnaweza kujengana na kukaa pamoja. Kumbuka ndege wanaofanana huruka kwa pamoja. Ukisoma kitabu cha Mithali 27:17, maandiko yameweka wazi, yamesema kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu hunoa uso wa rafiki yake. Haya nimekufundisha, yaelewe, yajue, yafahamu. Kama unataka kuingia kwenye ndoa na haya hujayaepuka, utacheza mchezo ule ule na utabaki njia panda, na mwisho wa mwisho utazeeka na utaanza kulaumu na kuja kuchukua maamuzi ukiwa kwenye pressure. Na hapo wengi ndo wanazalishwa na kuachwa, wengi ndo wanapopata frustration, wengi wameacha imani, wengi uchumi wao umedolola kwa sababu walishindwa kufanya maamuzi sahihi na walijitoa kwa watu ambao si sahihi, Leo wamepoteza majira yako. Jitengeneze uwe wa thamani. Ondoa vitu vyote vichafu kwenye maisha yako. Kuwa mwaminifu katika njia zako. Mungu ataleta mtu sahihi kwenye maisha. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hueleweki, hujithamini, utazidi kuwa ni kitu kisichofaa na moja kwa moja utazidi kuwa na frustration kwenye maisha yako ya uchumba. Nawapenda. Thank you for